Unaweza ukaita empowering the inner man to be fit for the race. Amen. Ama kutia mtu wa ndani nguvu ili uweze kuendelea na safari. Amen. Anakwia ila tutwaite ngali wezo vinduka wethia kukumizia wambae kalabu umantho kukumya kana kububewa ne safari kana safari yako iendelee. Na katika masuala ya kiroho kuna kuanga na hiyo panja. No kama nada kana wina panja. Nundu andu ameiwa ewa onemba iziana siaka situika kukume itwike ndiwa. Siatuika ndiwa siketwika onaikatane we. Na unakuta ya kwamba kila kitu cha huyu mtu yani kiharibike kabisa na yeye akufe mapema. Sasa Yesu. Na wewe na sindo ile inazosi ukeita iondolewe. Wakati ambapo utu wako wa ndani unapoondolewa, unapoisha nguvu, unapokosa neema ya Mungu kwa maisha yako ama upako wa Mungu kwa maisha yako, kinaofuatilia unaishi maisha yasiyo yako. Mwe Yesu na. Kwa mfano, meza tende ya tuo ile lako sabi na anga imba haibano ni kama vile sasa upange ya kwamba utasukuma hii kitu, hii meza umesukuma umetwaza. No ndio tuoneka. Ndio mina. Na tukiweka hiyo wheels si inakuwa kazi rahisi. Nundu lakini ndio yawe sukuma bandu wanyo sukuma kadogo kamwe, lakini hino uko na tukasukuma ndio ne kwele kiasi diega tienda tata Yesu. Sasa ndio hao wanasema kwamba Biblia inasema kwamba huyu mtu anaambiwa ya kwamba akataliwa na kila kitu na maisha yake na iharibike, siku zake zinaambiwa na siwe fupi. Huyo jana nilitembelea mahali fulani hapa sokoni na kuna mwanadada mahali ambapo mwanadada tu mchanga ambaye kuna mahali ameajiliwa na kuanga anafanya kazi fulani. Sasa alikuwa ameifungua juzi, na akiwa ameifungua juzi, mimi sikuwa najua. Sasa nilipoenda pale nikakuta dada mwingine pale ambao wanafanya kazi pamoja, na wakati alikuwa anaendeleza kazi yake, akapigiwa simu na huyo mwanadada, na sasa akawa pale anamwelezea vitu, na ile vitu alikuwa anamwelezea, alikuwa anamwambia yeye ameshindwa na maisha, kwa hivyo yeye amwachilie, yeye aende, yeye akufe. Wakati ambao tunaongea juu ya akufe ameshindwa na maisha, tunaongea juu ya mwanadada mchanga, kwa sababu ndio amezaa mtoto na ni katoto tu kadogo na hajaolewa. Sasa naye huyu anamwambia mimi naenda, hata sio Mkamba alikuwa anaongelesha, akamchana kingine kama Mkikuyu. Sasa huyu ambaye alikuwa anasema ameshindwa na maisha, yeye ni Mkamba, lakini huyu mwingine alikuwa anamuongelesha ni Mkikuyu. Sasa ndio alikuwa anamwambia mimi nimeshindwa na maisha, sasa mimi wacha niende, wewe tunza mtoto wangu. Mwe Yesu na na kwa sababu ni mtu unajua, sasa wakaongea. Sasa huyu alikuwa anamuuliza, sasa wewe unasema unachoshwa na maisha, wewe unachoshwa, wacha uende, huyu mtoto utaachia nani? So wakawa wanasemezana pale, nikiwa nasikia. Lakini sasa pale nikawa nikiuliza, msichana mdogo kama huyu atashindwa na maisha, aseme ameenda, aambie, aseme ya kwamba ameenda kufanya nini? Tata Yesu. Na kabla binifu tukiwa pale, huyu msichana walikuwa wanaongea naye, kumbe naye ameyatakiwa. Kwa hivyo within no time tulisikia huyu ambaye alikuwa anaongeleshwa yeye amepaint papo hapo. Sasa Yesu akapaint kwa sababu ati ameambiwa na huyu yeye amwachilie aende. Sababu alikuwa na kashida, sijui nilisikia ni alikuwa na ile inaitwa kidney failure ama ni nini, ile pigo kwa kukawa kwamba asifanyi kazi. Nakumbuka wakati mwingine nikienda nikimuongelesha nikimwambia, hajawahi kuja hapa, lakini nakumbuka wakati mwingine nikimwambia mambo ya Mungu, nikimwambia wewe kuja katika nyumba ya Mungu, kuja tuamini Mungu pamoja, kuja tuombe. Tunaongea tu, lakini unakuta kwamba unaongelesha mtu, ikiingia kwa sikio hii inatokea kwa hii ingine. Na mimi nikamwachilia. Sasa ile siku ingine ilikuwa sasa hiyo ya jana, Tata Yesu. Na nikaamini Mungu, nikaambia Mungu tu angalau ashikilie na huyo msichana, nikakuta, nikafuatilia, nikakuta kwamba huyo ambaye alipaint tukiwa pale, at the end of the day, akainuka na akapata nguvu tena. Tata Yesu.
Nimwambia sawe nawe kwa. Na mimi ndi manaye. Sasa huyu mtu ndio aseme ameshindwa na maisha. Imaanisha akitia okosa Mungu. Huko munenga we kwake tu. Kwa sababu ambayo kidney failure, huwezi ukaniambia kidney failure inaweza ikawa mbaya kuliko HIV, si ni kweli? Tu. Huwezi ukaniambia kidney failure inaweza ikawa mbaya. Kama mnakumbuka kuna wakati tuliombea mtu hapa akiwa bubu, akiwa haongei na akaongea mbele ya kanisa ikiona. Si ni kweli? Kangundo tulikuwa na ile issue ambayo tulikuwa na saa mwingi msichana mwingine ambaye alikuwa jicho limekosa kuona kabisa, na tuliomba tu maombi kidogo na jicho likafunguliwa. Lakini tu harakati ya huyu mtu maana hiyo hapo awali ilikuwa anatushida kidogo, na nikaenda pale nikamwongelesha nikamwambia nakuanga na huduma kuya laza kuya tuite Mungu. Sasa yeye hakukuja, lakini at the end of the day unasikia anasema ameshindwa na maisha. Eta Yesu. Na yuki hicho kieta wa Satani. Nondo yuna kwa yeye, yu nikwambie yu na geta mutuko. Tuweze my brother. Unaongea mutuko wa kiasi kumenge ndoge na usukumanga. Nataka Yesu. Kwa sababu gani? Keina ndea. Usukuma ndoge igata. Kita usonga. Kwa sababu hakina magurudumu. Na wakati ambapo maisha yako ya kiroho ikikosa magurudumu, wakati ambapo tunaongea hivyo, hatuongei juu ya mtu panga wa kanisa oloenda. Roho Yesu. Naenda ajauni kanisa. Lakini mundu auka umunenga ndeto inawe kwatyo. Kukamwea vigo hii nito na uboa. Memo, Roho Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio unasikia Yesu kia kwamba anasema amechoshwa na maisha. Anaanza katoto yuka kiele tukaibo katele ma katele mile yake iwe ketiwa kana. Ketiwa kana kaekana. Sasa namwambia wewe unaendaje? Unaweza choshwa hii na maisha. Na uko na mtoto mdogo. Utakaa ule mtoto unaenda mwenyewe kala na yuta ilenga. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamwambia kuna mahali utaenda utaishi ule mtoto wa nani? Wako. Tata Yesu. Sasa hiyo, kwa hivyo katika hali ya masuala ya kiroho nilikuwa nakuja hapo. Unaona huyu mtu kama vile tumesomewa akaambiwa ya kwamba masiku yake yavuvishwe. Tiu. Tata Yesu. Na yeye wasiana yake itwike ndiwa. Na si wasi atwike ndiwa ikethe ya mundu wa usio. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Zani musiowe wandukethwe na kautano na kalake chao. Kanini. Kwa katika hali ya kuya kuempower mtu wa ndani, ni kuya kutangaza mahali ungeshindiwa utaendelea tu. Amen. Tata Yesu. Kuna tuwasi about empowering the inner man to be fit for the race. Nutu anaile ya embaye ngani ukauma alabanza. Kwa mfano pakomba ngale paanza sio ndikitwe 8 kilometers pa nengwe yimbe tena ndea. Lakini sio ndea ndikitwe chao 8 kilometers per hour. Wetele twende angalie ndikitwe 8 kilometers per hour lakini ndea. Sawa sawa. Tio kwamba etelanga. Kuwe kana yembo ye fit for the race. Undu wambe yambo mande wa chao. There. Kwela ukaa kithembe oni. Ela tukaa umandangaini season and out of season. Wakana kuya kutafuta neema ya Bwana, tunakuanga na tafuta uwezo wa kuendelea na safari. Wende wala wailemelelwa, nduemelelwa mausi yetu ya Yesu. Kwa sababu unapokuwa na magurudumu, magurudumu ya kiroho ni mafuta, ni upako, ni neema ya Mungu, ni roho ya Bwana ambayo Biblia inasema in Isaiah 10:27, because of the anointing, ama kwa sababu ya mafuta nila zavunjwa. Amen. No, nira ni kifo, nira ni magonjwa, nira ni kukataliwa, nira ni hiyo kusikia kwamba kila kitu kwa maisha yako haiendelei. Roho Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima kukakuwa na watu. Huyo mtu asia. Na hiyo Biblia inaisema in the book of Ephesians chapter 6 verse number 12. Tutunamba umo mstari enosu. Auto usome. In Ephesians chapter 6 verse number 10, tondo Biblia kuyo kwazi. Neno wa Ephesians. Oteisho kaputo ye in Ephesians
Mstari wa 10.
inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
na katika uwezo wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Imagine huyu ni Mungu mwenyewe anasema mvalie silaha, silaha zote za nani? Za Mungu. Endelea.
Mpate kuweza kupiga hila za Shetani.
Mweze kupiga ila za shetani kwa sababu zinakuanga pale. Tazama Yesu. Na ndio Mungu akatangulia akasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Na tukavalie silaha za Mungu za vita ili tukaweze kushinda ila za shetani. Ila za shetani na alama wema satani. Kana tundu wa satani. Tazama Yesu. Na ndio Yesu akasema tuvalie silaha za Mungu za vita. Nondo twamaiki ya silaha cia Ngai cia kau niwo baada kwi wandu amewa masiku yao na yapofushwe, wafuatiliwe, watoto wao wakuwe mayatima, wakufe mapema. Nataka Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hebu endelea kidogo.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Hatushindani juu ya mwili na damu,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya falme na mamlaka.
juu ya wakuu wa giza hili.
Hiyo ni mapepo haioni, lakini katika ulimwengu wa roho yako pale. Amen. Na ndio maana mimi na time waka nasema hizi mavitu Biblia inaposema hii ya falme ni wale wakati ambapo wanga unaota ukiwa nyumbani kwenu. Unaota pale ukiwa umepatiwa kazi kubwa, unaweza kuwa umepatiwa shamba ulime yote. Tazama Yesu. Unaleta idoko ya ute ui. Ama saa nyingine unaona kwamba wewe ulimaliza mpaka chuo kikuu, lakini unasukia ukiota ukiwa nyumbani. Usiukie mlaima leo ukienda uniform. Ya Yesu na leo. Na ndio maana Yesu akasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Na Mungu akasema tuvalie silaha za Mungu za vita. Kwa sababu Yesu akasema kushindana kwetu sio juu ya mwili na damu. Amen. Na hicho Davidi kwazia mao lile matambia makwa. Mukama nanda kaima lile matambia. Nunu tia mtu kuna watu unakutanga kwamba ni wazuri sana kwa kuanzisha vitu. Lakini ndio zambe ya kaundu na kamoka bindi. Nataka Yesu. Ni kama sasa mtu mtoto kama huyo na ile msiano gembo ya miaka mingi, ni mbele miaka 30. Uniambia aseme amechoshwa na maisha, yeye anaenda. Yeye anaenda wapi? Nataka Yesu. Ndio Daudi anasema walipunguza siku zetu. Kula tu wazia Biblia kuanzia kwiki ya bina mundu wa nthini ama empowering the inner man to be fit for the race. Tugwa madauni. Nataka Yesu. Tugwa akaune. Na katika ile race tunakuanga ndani yake. Lazima ujue. Lazima. Nutonaithia kwa mfano ukethia mwenda savale Ilobi. Kiu. Na savale isu ya mbea baatala. Ba sokoni. No withie ve mundu wikatina. Kiu. Lakini ande chauni. Ande Ilobi savale ya Ilobi tiwo. Lakini ako nyumbani. Kono wese onatane zambe ya race. Nundu anezobika balandu meukaambea. Tiwo. Nundu nene ya ikana ukobika nene wela race ye. Baiko dhamba. Pe kunywa mbea ika breakfast kanoje kalachi wiki ya kuanzio. Si ni kweli? Wote kama umeomba umalize kwanza hiyo mambo. Si ni kweli? Nika nawe ndio we fit kwa kuiba ya safari. Kuna o safari nuto ndio no mundu we bawe na miaka 30, we na miaka 40 lakini ndo ambe ya safari. Kwa Yesu natayo. Ndo aiso bika bandu bambe ya jao. Twabika. Na ndio maana Yesu, unaona Yesu maisha yake ile mengi ambayo aliishi, ile miaka yote aliishi ulimwenguni, aliishi maisha ya kuomba. Aliishi maisha ya kutafuta Mungu. Nikana with the fit for the race. Amen. Ona yuko gwetio wenda. Tuo. Tatawe Yesu. Yesu igwe wenda ugwa. Nundu ambie amanyĩw'a make atabie komano. Amea nĩ mwĩsũndũ. Nĩ ndona ngekalu na tina mĩthenya ĩtatũ ndiyĩkata. Ndiyaka. Kwa hivyo alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati unakuwa fit for the race, kuna ambao kuotenda. Amen. Wakati unakuwa uko fit on the race, kuna ambao uko mau utaenda. Kwa sababu gani? Utaamrisha vitu na vitu vitakuwa. Amen. And now we fit for the race. By Yesu kuanzia, finally brethren, be strong in the Lord and in his mighty power. And now when they were power, with you unaweza ukaamrisha vitu na vitu vinakuwa. Amen. Wakati uko fit for the race, Mungu wikie mazoezi yote, ni wikie bado umefanya mambo. No kama nata kana we fit for the race. Tuwe saiba we fit for the race yake usumbe wa Ngai na ndobola. Arawa Yesu. Ona Yesu asifiwe. Tuwe saiba we fit for the race of God.
Na ndwina saa sio hiyo mantha Ngai. Na ndwina saa ubunga. Yesu asia pe muthemba wa ndaimoni utauma vate kutiia kuya na ikala. No kuoya.